Vita ya Mtemi Mirambo na Warundi. Wakati huo katika nchi ya Burundi kulikuwa na eneo ama sehemu ndogo iliyoitwa Urundi iliyotawaliwa na Mwami Ruhinda. Wakati huo Mwami Ruhinda alikuwa akiishi kwenye nyumba zilizokuwa zikijulikana kama nzuu. Nyumba hizo za nzuu zilikuwa zimejengwa kwa nyasi kutoka chini mpaka juu, na vijiji vya ardhi ya Urundi vilikuwa vimezungukwa na migomba ya ndizi, huku ndizi kikiwa ndicho chakula kikuu cha wakazi wa ardhi hiyo ya Urundi waliokuwa wakiongozwa na mfalme wao huyo Mwami Ruhinda. Mtemi Mirambo katika kutaka kupanua utawala na miliki yake alijikuta akifika Urundi nchini Burundi, ambapo kabla ya kwenda kuvamia utawala wa Urundi chini ya mfalme Mwami Ruhinda alianza kwanza kwa kuchagua wanajeshi wake maalum watakaokuwa wakimlinda wakati wote wa vita watakapokuwa wakipigana na Warundi. Kutokana na mipango hiyo ya Mtemi Mirambo kutaka kuvamia utawala wa Warundi, kiukweli Warundi walimshangaa sana Mtemi Mirambo kutoka Tanzania, kwani yeye alifika katika ardhi yao ya Warundi bila wao kutambua alifika lini wala alikaa kwa muda gani. Wao hawakutambua kabisa, na walikuja kutambua mpaka pale Mtemi Mirambo alipoanza kuwashambulia hao Warundi. Hivyo Warundi walikuja kutambua baada ya kushambuliwa na Mtemi Mirambo. Lakini Warundi hawakukubali kuchukuliwa kama mateka na Mtemi Mirambo, wala watoto wao na wanawake kuchukuliwa na jeshi la Mtemi Mirambo hawakukubali kabisa. Hivyo waliamua kupambana na Mtemi Mirambo. Hapo vita ikawaka, ikawa balaa tupu. Vita ilianza na Warundi kuamua kupambana na Mtemi Mirambo kwa kutumia mishale na upinde. Vita vilianza na Warundi kuamua kupambana na Mtemi Mirambo kwa kutumia mishale na upinde. Warundi walitumia sana upinde uliokuwa ukirusha mishale yenye sumu na moto kwa lengo la kuwashambulia wanajeshi wa Mtemi Mirambo waliokuwa wakitokea Tanzania kwa ajili ya kuweza kupanua utawala wao. Nao wanajeshi wa Mtemi Mirambo waliamua kutupa risasi kwa wanajeshi wa Mtemi Mwami Ruhinda. Risasi hizo zilitupwa kwa kutumia bunduki iliyojulikana kama gobore enzi hizo. Wakati huo teknolojia hiyo ya gobore ikishika kasi Tanzania na East Africa kwa ujumla. Vita ilikuwa kali sana, lakini Warundi walionekana kutupa mvua mishale iliyokuwa ikiwapa hali ngumu wanajeshi wa Mtemi Mirambo ambao waliamua kukimbia kutokana na ugumu wa vita mbele ya wanajeshi wa Mwami Ruhinda. Wanajeshi wa Mwami Ruhinda waliokuwa na mishale walioitupa hewani iliyokuwa ikimwagika kama mvua, lakini kwa kuogopa mlio na mlipuko wa risasi za gobole, vita kati ya Mtemi Mirambo na Warundi, mwisho wanajeshi wa Mtemi Mirambo walionekana kuchoka, na ndipo Mtemi Mirambo alipotoa agizo kwa Bakoboko ambalo linamaanisha wanajeshi waliokuwa katika mafunzo, ambapo alikuwa ni wa upande wa Mirambo, aliyoamuru waingilie kati vita hiyo iliyokuwa kati ya Mtemi Mirambo na Warundi. Bakoboko walionekana kuwa wanajeshi hatari sana kuliko wale ambao Mtemi Mirambo aliwaweka mstari wa mbele katika vita hiyo. Na mara baada ya Bakoboko kuwashambulia Warundi, Warundi walionekana kukimbia na kuacha ardhi na mifugo yao, na mwisho wa siku ardhi yao kuchukuliwa na Mtemi Mirambo. Kuanzia wakati huo Mtemi Mirambo alionekana yeye ndiye mtawala bora, na akaweza kuongoza na kuchukua ardhi ya Urundi na kuiweka chini ya himaya yake, hatimaye kuongoza wananchi wote wa eneo la Urundi. Hii ni HMG na hii ni historia kati ya vita jadi kati ya Burundi na Tanzania. Vita hiyo ilikuwa kati ya Mtemi Mirambo ama utawala Mtemi Mirambo na utawala wa Mwami Ruhinda kutokea Urundi nchini Burundi. Back to Africa Movement.